Jambo lingine ni kuhusu upande wa Irani kwa kina Khamenei huko kwa kina Ayatollah, kuhusu upande wa Irani ambaye baada ya tukio kubwa la gaidi kufanyika nchini Urusi, tukasikia pia ugaidi mwingine ulifanyika nchini Uturuki. Tukasikia, lakini huu ni mwendelezo, kama mjui, ni mwendelezo wa visasi katika makundi haya ya gaidi. Kumbuka pia yako makundi ya gaidi, ni makundi kwa sababu kumwita fulani gaidi inategemea umesimama katika upande gani, sababu watu wengi hawajui kumwita fulani ugaidi na inategemea wewe una maslahi na upande upi. Kwa mfano unavyoona Wahuthi wanatambulika kama ni kikundi cha gaidi na Umoja wa Ulaya na Marekani, lakini sio umoja wa kimataifa. Na pia vile vile sawa sawa kwamba Hamas wanatambulika pia kama ni kikundi cha gaidi na Israeli na Umoja wa Ulaya na Marekani, lakini sio kwa mataifa ya Umoja wa Kiarabu au sio katika mataifa ya Afrika, sababu ukiangalia Hamas wanatambulika kama ni kikundi cha wanaharakati, wanamgambo ambao wanapigania maslahi ya Palestina kwa miaka mingi sana. Lakini pia vile vile Wahuthi hawatambuliki kama ni kikundi cha gaidi katika ulimwengu wa Kiislamu, ni kama ni kikundi cha wanaharakati ambao wapo pale kwa ajili ya kupigania maslahi ya Yemen, kusimama na Yemen dhidi ya utapeli, dhidi ya unyang'au kutoka kwa Marekani, kutoka kwa Waisraeli. Hao pia ni upande wa Wahuthi. La, ukienda pia upande wa Hezbollah ama Hezbollah, maana ya Hezbollah maana ni chama cha Mungu ama chama cha Mwenyezi Mungu. Hezbollah ama Hezbollah pia hawachukuliwi kama ni kikundi cha gaidi, kile ni chama kabisa cha kisiasa ambacho kina jeshi lake, ambacho kina uchumi wake, kina wawakilishi wake bungeni ndani ya serikali ya Lebanon. Lakini pia vile vile Hezbollah ni watu ambao wako pale kwa ajili ya kupigania maslahi ya Palestina. Lakini pia usahau ndio uje upande wa Hamas. Hamas pia ni chama kikubwa sana, kikongwe sana ambacho kiliingia madarakani mwaka 2007 rasmi, chama ambacho kinaungwa mkono na watu wa Gaza, chama ambacho pia kipo kinyume na matendo yote ya kiovu, matendo yote ya kishetani yanayofanywa na Israeli dhidi ya serikali ya Palestina ambayo mpaka sasa imechukua ardhi ya Palestina. Israeli inamiliki asilimia 75 ya ardhi yote ya Palestina, asilimia 75 ya ardhi yote ya Palestina. Na mpaka sasa ni kufahamisha tu kwamba unapoiona hiyo Gaza imepigika ama imepigwa kwa asilimia 80, Gaza imeharibiwa kwa asilimia 80. Kumbuka Gaza ni ina ukubwa wa kilomita za mraba kama 365. Ukubwa wa Gaza ni kama kilomita 365. Sisi tufananishe na eneo gani kwa Tanzania, lakini ni kaeneo kadogo sana, kaeneo kadogo sana ambako kana ndo most populated area on this planet. No, on this planet, sehemu ambayo ni moja ya sehemu ambayo ina watu wengi zaidi duniani. So wewe jiulize, sehemu ambayo ina kilomita za mraba 365 ina watu milioni 2. Yaani watu wa Zanzibar wale ni sawa na watu ambao wanaishi pale Gaza. Chukua eneo la Zanzibar na chukua eneo watu wanaoishi Gaza, wanataka kulingana au pengine Gaza ni wengi zaidi. Ina watu milioni 2. Lakini pia Gaza hiyo hiyo, kumbuka na kukumbusha tu kwamba nafahamu nishazungumza hapo mwanzo, nishaelezea Gaza hiyo hiyo ni sehemu kubwa, sehemu kubwa ya Gaza ni wakimbizi wa ndani. Kuna kambi pale nane za wakimbizi kubwa kabla ya vita. Sasa hivi kuna kambi nyingi zaidi za wakimbizi, nyingi zenye wakimbizi wengi zaidi ndani ya Gaza. Wakaribia watu milioni 1,100,000 ile ukanda wa Gaza ni wakimbizi. Sasa na sehemu na Gaza kwa asilimia kubwa tangu mwanzo ni eneo ambalo inategemea sana sana kuishi kwake unategemea sana misaada kutoka Umoja wa Kimataifa, kutoka Umoja wa Kimataifa na mashirika ya misaada duniani. Kwa hiyo ni Gaza ni sehemu ambayo wanaishi wakimbizi, lakini kimamlaka na kiutawala basi Gaza iko chini ya chama cha Hamas ama watoto hawa wa Ismaili Haniyeh na viongozi wengine kama wakina Sinwar na viongozi wengine ambao wamekwisha wao, sababu kumbuka mpaka sasa Israeli imeua viongozi watatu wa ngazi ya juu wa Hamas, imeua viongozi wawili wa ngazi ya juu tu wa Hezbollah mpaka sasa raia hawajafanikiwa kuua viongozi wa Houthi huku upande wa Yemen, wakina Abdul Malik bado wanaupiga mwingi na kina Ansar Allah bado wanaupiga mwingi. Lakini kifupi Israeli imekuwa na utamaduni wa kuua viongozi mbalimbali wa makundi mbalimbali Mashariki ya Kati, yeye na Marekani, sababu wanaamini kwamba uwepo wa makundi yenye misimamo mikali, uwepo wa makundi yenye misimamo mikali ya kidini au misimamo wote dhidi ya Marekani, basi ni hatari kwa biashara ya Marekani Mashariki ya Kati, ni hatari pia kwa uwepo wa Israeli Mashariki ya Kati. Ndio maana unakuta wanapambana sana kuua viongozi mbalimbali. Miaka miwili iliyopita utakumbuka Kasimu Suleimani kutoka taifa la Iran. Kasim Suleiman kutoka taifa la Iran aliuawa vibaya sana na drones ya MQ nadhani MQ9 kama sikosei ndio iliyohusika na mauaji ya Kasim Suleiman, kamanda mkubwa sana huyu wa Quds ambaye alifanya kazi kubwa sana. Alikuwepo naambiwa kipindi Iran inapambana, inafanya mapinduzi 979. Basi Kasim Suleiman alikuwepo katika umri wa miaka 20 na hapo alikuwa bado kijana mdogo sana na aliaminika sana na alikuwa ni mwalimu wa makundi mengi unayoona leo Mashariki ya Kati. Basi mwalimu wao alikuwa ni kamanda huyo wa ngazi ya juu kabisa wa Quds, Kasim Suleiman, ndani ya Iran aliuawa. Na pia vile vile na serikali ya Irani ya Ayatollah Khamenei na rais walitangaza basi walipandisha bendera nyekundu. Bendera nyekundu ikipandishwa maana yake ni visasi, kwamba lazima visasi vilipwe. Na usahau pia vile vile kwamba walilipa kisasi, walitungua ndege ile ambayo ilikuwa na wa Ukraine, ilikuwa na Waingereza, ilikuwa na baadhi ya mataifa ambayo ndege ilitunguliwa, lakini baadaye wakasema kwamba ndege hiyo ilitunguliwa kwa bahati mbaya. Imagine ndege imetoka Irani inaelekea Ulaya, lakini wao ilikuwa inaelekea Ukraine kama sikosei, ilikuwa inaelekea nchi gani? Ile ndege Irani waliitungua, lakini baadaye wakasema kwamba wameitungua kwa bahati mbaya. Ni moja ya visasi. Pia usisahau kwamba Irani hao wao hawakamatiki na wala na wapoi wala waboi, walifanikiwa pia kushambulia baadhi ya kambi za Marekani Mashariki ya Kati. Kambi iliyokuwa Iraki ilipigwa na kambi zingine pembeni pembeni zilipigwa vibaya mno na makombora ya Iran kama sehemu tu ya kulipa visasi. Kambi zile ilisemekana wazi kabisa kwamba baadhi ya wanajeshi waliuawa na pia baadhi ya wanajeshi walipata ugonjwa wa akili, yaani ubongo wao ulitikisika, walichukuliwa na kupelekwa kwa ajili ya matibabu basi huko katika kambi moja huko nchini Ujerumani. So Ujerumani kuna kambi kubwa na nyingine kubwa ipo upande wa Korea Kusini, ndio kambi kubwa za Marekani duniani. Kambi kubwa ya Marekani duniani iko Korea Kusini, kuna kambi kubwa zaidi ya Marekani ya kijeshi. Sasa baada ya pale hatukuona visasi vingine vya hapa na pale, lakini bado visasi viliendelea kufanyika. Utakumbuka wanaoisumbua Israeli wote watatu, kwa maana kwamba Al-Houthi, namaanisha watoto wa Al-Houthi wenyewe, Wahuthi wa Yemen, kwa maana kwamba Islamic Jihadi na Hamas pamoja na Hezbollah, chama cha Mungu. Haya makundi yote ambao ndo wako vitani na Israeli, makundi haya yote yanafadhiliwa na serikali ya mataifa la Iran. Kwa hiyo Iran aliendelea na visasi, lakini pia usahau kwamba hivi majuzi kuna makundi kama Al-Daesh liko Pakistani, kuna makundi the Kurdistan wako ndani ya Iraki, afu kuna IS ambao wako ndani ya Syria. Makundi haya yapo kinyume na Irani. Makundi haya yapo kinyume na sera za Irani Mashariki ya Kati. Makundi haya yanaungwa mkono na Marekani in indirect way, sio moja kwa moja, lakini in indirect way those kind of groups have been sponsored by United States of America na mataifa mengine kama Umoja wa Ulaya. Lakini usisahau kwamba kuna mashambulizi yalifanyika mwishoni mwa mwaka jana mwezi wa 11 na mwaka huu yaliyosababisha vifo vya watu wengi sana, kipindi ambapo Irani wanaadhimisha miaka miwili tangu kifo cha Kasimu Suleimani, maelfu ya watu wajitokeza kwenda kuomboleza ama kumwenzi ama kufanya kumbukumbu dhidi ya mpendo wao Kasim Suleiman ambaye anaheshimika sana kama ndo kamanda bora wa muda wote ndani ya Irani. Ilikuwa ni kama tarehe 11 basi kosei, mwezi wa pili au sio mwezi wa kwanza, basi mtajaribu kunirekebisha ambao mna kumbukumbu vizuri. Sasa unakumbuka hapa katikati kuna tukio kubwa la kigaidi lilifanyika ndani ya Irani na watu zaidi ya 100 waliuawa.
Na tukio hilo inasemekana kwamba lilifanywa na baadhi ya makundi ambao ni wapinzani wa Irani. Makundi hayo hayapo ndani ya Irani, yapo nje ya Irani. Moja ni kundi ya wanaitwa the Kurd ambao wako Iraq, na kundi la Al-Daesh ambao wako Pakistani. Unanielewa? Wako Pakistani. Hawa ndo inasemekana wamehusika pamoja na IS kwamba wamehusika na mauaji ya watu 100 ndani ya Irani. Utakumbuka Irani alilipa kisasi akaigonga hiyo ngome ya Kurds ndani ya Iraki, akagonga ngome ya IS ndani ya Syria, akagonga ngome ya Al-Daesh ndani ya Pakistan. Utakumbuka kulikuwa na mvutano mkubwa sana kidogo vita vianze kati ya Irani na Pakistan, lakini baadaye nadhani walijizuia kuto kuendelea. Maana ukiangalia Pakistan na Iran wanataka kulingana kiuwezo, isipokuwa Pakistan na nuclear, wanataka kulingana kijeshi. Pakistan naye ni mzima, ni mzuri, yani sio kumchukulia poa. Pakistan ni mzima sana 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 kijeshi, lakini nadhani viongozi walipata busara mwisho siku wakaahirisha kuingia vitani katika Pakistan na Irani. Maana mwisho siku sasa wakiingia vitani anayenufaika ni nani zaidi? Pia vile vile sasa katika mwendelezo huo ndo tukakaa kidogo tukasikia tukio lingine kubwa la kigaidi ambalo limefanyika nchini Urusi. Pia limeua watu 140 mpaka 200. Kumbuka haya mataifa yote Iran na Urusi ni mataifa ambayo ni marafiki sana, mataifa ambayo yanashirikiana sana. Yaani ndo yani mdau mkubwa, yani Iran imeisaidia sana Urusi kipindi cha vita tangu vianze kwa kipindi cha miaka 3. Kwa hiyo Urusi na Iran ni mdau mkubwa sana, lakini mataifa yote mawili Urusi na Iran wote hawa wamekumbwa na matukio na mashambulizi ya kigaidi, wote wawili wamekumbwa. Sasa ukiangalia haya matukio hapo alivyoenda, Iran akalipa kisasi sawa, na mwisho wa siku hivi tunavyozungumza hivi majuzi sasa tumeshuhudia tukio lingine kubwa, kamanda mmoja mkubwa kabisa wa ngazi za juu na maafisa wa usalama wakubwa wa Iran wameuawa katika ubalozi mdogo ndani ya Syria. Basi tutaendelea hapo baadaye, lakini yangu mimi ni hayo. Tupo sisi kama tupo, lakini tulikuwepo kutokako ni amani, amani kama mbinguni, lakini amani hiyo iko mbinguni peke yake, maeneo mengine amani hiyo basi hakuna. Natamani sana vita vingeisha jana, lakini mimi ni nani leo? Kwa sababu watu wamechoka kuishi, wameamua basi kumalizana. Kwangu pakavu.